Hassan Mwakinyo ni moja kati ya watu maarufu ambao wamefika sehemu ya tukio na ameshiriki katika zoezi la uokoaji. Kuna hii hapa video ambayo ameipandisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha namna gani akiwajibika na waokoaji. Hapa amevaa kofia, barakoa na nguo za uokoaji, na hapa alikuwa anatoboa ukuta kwa drill, si ndio? Ameiposti hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anawajibika, na of course kumekuwa kuna maneno kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao hawajajitokeza kabisa kwenye hili hapa tukio na hawajazungumza chochote mpaka sasa hivi. Sasa Hassan Mwakinyo of course alikuwa anapigana of course weekend hii ilikuwa ni Jumamosi, ameshinda mkanda wake na amerudi Tanzania. Sasa baada ya kurudi amekuja kushiriki, na kabla hajarudi of course alizungumza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweka posti akizungumza kwa kutoa pole kwa hiki ambacho kimetokea pale Kariakoo. Sasa usiku huu amekuja kushiriki hapa akiwa na waokoaji hawa, na hapo alikuwa anatoboa ukuta kwa kutumia hapa drill ambayo inahitaji nguvu kwelikweli, na huu ukuta una zege na nondo kwelikweli. So Nambosi hapa akaandika TZ alafu akaweka emoji ya kushukuru. So watu wengi wamependa hiki ambacho Hassan Mwakinyo amekifanya. Huyu anasema champenzi amekuja FDQ pia na ameandika hivyo hivyo champenzi kwa maana ya champion. Joh Makini pia amekuja kuandika hapa. Ally Kamwe ameandika tunajivunia wewe Hassan. Huyu anasema respect. Huyu anasema mwanangu piga diga piga diga kwa ndugu zetu. Huyu anasema hii ndio inatakiwa, Mungu atujalie afya njema na maisha marefu, wewe ni mtu wa kuigwa championi. Iliyo jamii na wewe upo. Okay, alikuwa anamaanisha ilipo jamii na wewe upo. Huyu anasema Patriots appreciate Champezi. Huyu anasema kuna kahata eti kamenuna alivyoenda kusaidia. Okay. Huyu anasema Mungu azidi kukupa umri mrefu katika hili umejitoa sana. Hassan Mwakinyo akamtagi hapa. Huyu anasema moyo safi na roho safi. Huyu anasema ndio maana tunasema wewe ni kioo cha maboksa wote. Huyu anasema hii ni kubwa sana. Huyu anasema icon. Huyu anasema nakupenda sana brother, una baya baba, si ndio? Huyu anasema ubarikiwe Champezi. Huyu anasema OG respect the OGs. Huyu anasema hii kubwa sana, ala akuhifadhi inshallah. Huyu anasema mtu wa maana kabisa. Huyu anasema jasiri mwongoza njia Hassan Mwakinyo. Huyu anasema sasa wewe ndio kioo cha jamii. Huyu anasema icon be blessed always Champezi. Huyu anasema kamera kamera kamera. Okay? Kwa hiki ambacho amekifanya jamaa anahisi kama labda kwa nini kulikuwa kuna haja gani ya kupiga picha na kuweka hii? So ameandika hivyo. Huyo mwingine anasema kamera ipo ili ujifunze kusaidia kwa vitendo. Amekuja amemjibu aliyoandika kamera kamera kamera. Akaja mwingine akasema sawa, jibu zuri. Huyu anasema kama unamkubali Mwakinyo like hapa. So Watanzania wengi wamependa kitu ambacho Hassan Mwakinyo amekifanya. Ameingia kwenye kifusi huku chini na amejiunga na timu ya uokoaji naye amekuja kuokoa. Huyu anasema okay, ngoja nisome hii comment hapa. Huyu anasema ndugu zangu wa Tanzania, naombeni kesho kwa pamoja tufunge kwa ajili ya kuombea ndugu zetu wa Kariakoo. Tumaini lililobaki ni Mungu pekee. E Mungu Baba, naomba ufanye njia pasipo njia, Watanzania wenzetu watoke salama. Huyu anasema hii ndio maana ya kioo cha jamii, amini kioo cha jamii cha mpenzi kubwa sana. Okay, huyu anasema hii ndio mashine unategemea mtu mlenda kama Estukizi au Divoice. Anaweza ishika, acha vidume, tusaidie. We are proud of being real. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema kaka, fanya kazi yako tu, pambania ndoto zako, ipo siku watajua Mwakinyo ni nani. Mimi nakukubali sana, sitaki unafiki kwa hilo, wewe ndio bondia wa kipekee. So comment ni nyingi kweli kweli, Watanzania wame appreciate hichi kitu ambacho Hassan Mwakinyo amekifanya. Wanasema wewe jamani, muhimu sana katika hili taifa, sema tu mbeleni wengi watakuja mwelewa. Mwenyezi Mungu akuongoze kila kukicha. Okay, tuambie comment yako ni nini kuhusiana na hiki ambacho Hassan Mwakinyo amekifanya. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.